Alikuwa Hanang' rais, yuko kwenye gari anatoka Dodoma anaenda Arusha, alikuwa Hanang'. Kufika kule Hanang' akasema kuna watu wameficha sukari kule Mbagala. Si alisema hivyo? Watu wa PCB wakaja Mbagala, watu wa TRA wakaja Mbagala, tukaonyeshwa picha kwenye magazeti kwamba rais, hawa ndio ambao wameficha sukari. Baada ya siku tatu wale watu wa PCB, watu wa TRA wakasema ile sukari sio ya magendo, ni sukari halali, hao ni wafanyabiashara halali, waendelee na sukari yao, na wala hatujaona mahakamani. Mmeona mahakamani? Maana yake ni kwamba rais aliropoka. Maana yake ni kwamba rais hakusikiliza watu wake wa chini, hakuwa na taarifa kamili, akaropoka. Anaweza kuua watu rais wa namna hii. Rais alikwenda Benki Kuu. Kufika Benki Kuu akasema nusu ya wafanyakazi hapa ni wafanyakazi hewa. Gavana akamwambia sina wafanyakazi hewa. Rais akasema I'm very technical, kuna wafanyakazi hewa. Akapeleka watu, watu wakachunguza, wamekuta Benki Kuu hakuna wafanyakazi hewa. Rais hawezi kuja kuambia wananchi kwamba nilikosea nilipoenda benki kuu. Yeye ni mtu wa mwisho. Watu ambao wanaumizwa na maamuzi ya madisi, maamuzi ya marasi, maamuzi ya mawaziri, wanapaswa waende kwa rais. Aggrieved people wanapaswa waende kwa rais. Rais yeye akiwa wa kwanza kusema, hawa watu wataenda kwa nani? Kwa mfano leo wale watoto wa UDOM waliolala stendi, watoto wetu wa kike wengine walichukuliwa na wanaume kwenye majumba eti wakisaidiwa. Baadhi ya watoto walibakwa. Wale watoto wanaenda kulia kwa nani? Rais ameshawaita kilasi, wanaenda kulia kwa nani? Uongozi ni busara, na tunamtaka rais awe na busara. Marehemu Mzee Thabit Kombo alisema weka akiba ya maneno. Rais anapaswa kuweka akiba ya maneno. Na huo ndio ushauri wetu kwake. Watoto wale wa UDOM wanapaswa kurudishwa shuleni, wasome kwa mujibu wa programu ilivyoandaliwa. Wawe walimu wa sayansi wafundishe watoto wetu ambao wanapaswa kusoma sayansi katika shule za msingi na shule za sekondari. Haya ni mambo ambayo ni lazima rais aweze kuyafanya.